Akiongea wakati wa kutia saini kitabu cha maombolezo kilichowekwa katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Iringa, Chifu Adamu wa Pili amesema kuwa yeye kama kiongozi wa kabila la Wahehe ameguswa na kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwani alikuwa ni kiongozi aliyopenda kuweka maslahi ya taifa mbele.
Kweli kifo cha hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kilikuja kwa mshtuko, na mimi nilipata taarifa saa 5 ya usiku. Mamangu alikuja kuniambia tumempoteza rais wetu mpenda. Mamangu ni mtu sana alimwamini sana rais wetu, ni alikuwa kama baba yetu wa nchi pamoja na tukisema kwa familia. Alitusaidia sana Wanairinga pamoja na Wahehe kwa wote, makabila yote nchini Tanzania. Ametuongoza kwa upendo, ni mtu mcheshi sana, na mimi nilivyokutana naye alinifurahisha, alikuwa ananitania kama mwanae. Ndio alikuwa ni kiongozi mwenye busara, kiongozi msikilizaji, msaidizi wa wanyonge.
Aidha, kiongozi huyo wa kabila la Wahehe amesema kuwa ana imani na Rais Samia Suluhu Hassan, kwani ni kiongozi mwenye uzoefu katika masuala ya siasa kutokana na nyadhifa mbalimbali ambazo aliwahi kushika hapo nyuma.
Mimi kama kiongozi wa Wanairinga pamoja na Wahehe kwa ujumla, ningependa kutoa wito kwa vijana wa Iringa pamoja na Tanzania nzima kuwa tumsupport rais wetu wa sasa Mama Samia Suluhu Hassan. Ndiye tumsaidie rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kukamilisha mambo aliyotarajia kufanya rais wetu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Kutoka mkoani Iringa ni Friday Simbaya wa East Africa TV saa 1.